Mi leo nataka niwazungumzie wakongwe wa muziki wa Bongo Flava au muziki wa hip hop kwenye upande wa Bongo Flava, Chidi Benz pamoja na Konki Dudu Baya. Hii wiki, sio hii wiki, toka taarifa zitoke za Mkubwa Fella kuumwa, tulimuona Dudu Baya ameendelea kuzungumza mengi sana kuhusiana na ule mzee, akiendelea kutoa lawama zake, akidai kwamba alionea wasanii wengi sana na sasa hivi ni muda wake wa kupata shida. Umeelewa? Kwa vitu alivyovifanya kwenye game, kawanyanyasa watu, kachukua haki za watu wengi. Hii ni time yake na yeye kuonja machungu ya maisha na vitu kama hilo. Kaongea mambo mengi sana, akammention wasanii ambao wanaamini Mkubwa Fella kawadhulumu haki zao. Aha, kaeleza vitu vingi, vitu alivyovifanya kwenye game kwa ajili ya kurostisha talent za wasanii wengi sana, akalalamika sana. Lakini watu wengi wakawa wanamshauri Dudu Baya. Kuna kauli moja ya wahenga anasemaga, hujafa hujaumbika. Unaelewa? Tafsiri yake ni kwamba usimsemee mtu mabaya wakati wewe angali bado hujakutwa na mabaya, kwa sababu hakuna mtu anayepanga kupata matatizo. Matatizo yanaletwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe unajaribu kuwalaumu watu ambao wamepata matatizo, wewe una garanti gani kwamba wewe utakuwa mzima kwenye haya maisha? Hilo ni swali ambao watu walikuwa wanamuuliza. Kwa akamwambia punguza maneno mengi sana, jaribu kustiki tu, zungumza mambo mengine. Huyu mzee anaumwa, mwache aumwe, akishapona ndio una uwezo wa kumwambia akiwa mzima. Na watu wengi wameenda mbali, wamemwambia wakati wewe unafanya kazi na Wasafi, Mkubwa Fella alikuwepo pale, unaelewa vizuri. So wewe unapokuja kumlalamikia sasa baada ya kuumwa na wewe baada ya kuachwa na Wasafi, watu wanakuona kama una chuki na vitu kama hivyo. Ndio akaja kudaka Chidi Benz akamwambia Dudu Baya, acha kuzungumzia huyu mzee, hata wewe una mapungufu yako, nani anayazungumza? Mbona wewe ulikuwa Wasafi? Kama kweli Wasafi walikuwa wanadhulumu watu, wanaonea watu, wewe mwenyewe ulikuwepo pale na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanadhulumu watu. Umeshanielewa? So sasa hivi kwa sababu hufanyi kazi na Wasafi, hauko karibu na Diamond, kila kukicha unajaribu kuwataki, kuwazungumzia vibaya, kila jambo likifanyika wewe unaitwa, au unataka kuwa Mange Kimambi wa Bongo. Huyo ni Chidi Benz alikuwa anamwambia Dudu Baya.
Naona interview nani anafanya Godfrey Tumaini. Namuona anafanya interview. Najua tu Godfrey atafuta tu hela apate kwenye hela zake kwenye mitandao, maskini Dudu Baya. Bora apate, Mungu wangu sio anapata. Hizi mitandao wanampa mapene kidogo.
Itakuwa anaokota, tumzanie vizuri.
Kwa sababu no, namuombea pia. Lakini sasa mwanaume unakaa unasubiri story za mtu kaanya kajinyea ufanye utangaze. No.
Yeah.
Dudu Baya kuna kipindi alikuwa Wasafi. Mnakubaliana?
Yeah, nilikuwa namuona kwenye ile gang.
No, sio ulikuwa unamuona tunakubaliana. Akaimba na Ray Vanny tunakubaliana. Akafanya interview fulani, mimi enzi zangu na matatizo yangu. Wana Chidi Benz akasema Chidi Benz hatuwezi kumweka kwenye tour, Chidi Benz mwizi anakaba watu anaiba simu. Mnakubaliana? Na iko mnakubaliana?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Fela kuwepo. Sasa unamsema leo vipi? Wewe mwenda wazimu, acha hizo bwana. Tulia, calm down, tafuta mada zako. Sema kwenye mtandao wako huo na watoto wako uliowachukua hao, mnashuti kwenu huko. Tafuta mada. Unaweza kuongelea mpira. Unaweza kuongelea, usitake na ukae uwe Mange Kimambi.
Lakini kama unavyofahamu Dudu Baya sio mtu wa kunyamaziaga vitu, na yeye amerudisha, ameanza kujibizana na Chidi Benz. Kwa mimi nikiambiwa nitoe mtazamo wangu kwenye hili, mimi nafahamu jambo moja tu. Mimi sikatai wala simpingi Dudu Baya kutoa comment yake kuhusiana na mambo. Lakini mimi labda ninachozungumza, kwa mfano kwa mengine siwezi kwa sababu sijui. Unajua vitu vingi ninazozungumzaga nyuma mimi sifahamu, si ndio? Na wewe nafikiri ufahamu. Lakini issue Mkubwa Fella huyu anaumwa. Why uzungumze nao wakati anaumwa? Hiyo ndio point ambayo ipo. Kama kweli alikuwa anafanya mambo mabaya, kwa nini usingekuwa unazungumza wakati mzima ambaye mnaweza mkakutana mkapiga sura kwa ehe, ulikuwa unasemaje, hebu ongea tena. Lakini sasa hivi unaona mtu anaumwa ndio unazungumza. Ni sawa sawa na ulivyokuwa unafanya labda kwa marehemu Ruge, baada ya kufariki ndio wewe unaanza kuzungumza mabaya yake, wakati mzima ulikuwa uongei. Hiyo ndio point ambayo mimi nataka kuikopi kutoka kwa Dudu Baya na niongee jambo moja. Hawa ni wakongwe wa muziki ambao wana heshima kubwa sana kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava. Heshima ni kubwa sana. Wanapokuwa wanabishana tena kwa mtu mwingine, sio kwa mambo yao, kwanza nawaondolea credibility kwamba heshima yao imedrop kwenye muziki. Haiwezekani wewe kila saa ukikaa unamzungumzia mtu mwingine kwa ubaya, tena hajawahi kuyagusa maisha yako. Mimi nimesikiza interview zote za Dudu Baya, sijaona sehemu anazungumza kwamba Mkubwa Fella aliwahi kuninyonya mimi. Yaani kwamba Mkubwa Fella aliwahi kumnyanyasa yeye. Yeye anazungumzia mambo ya watu wengine, wasanii wengine. Na hao wasanii ambao yeye anaamini walikuwa wananyanyaswa na Mkubwa Fella ndio wanaenda kila siku kwa Mkubwa Fella kumsalimia. Kamzungumzia Kayumba. Kayumba kila siku anaenda kumsalimia Mkubwa Fella. Kamzungumzia Mbosso. Mbosso anaambiwa anatoa matunzo kwa Mkubwa Fella. Sasa Hii wewe unajuaje kama hayo mambo ambayo wewe unaamini walikuwa wananyanyaswa yameshaisha? Umeelewa? Sasa mimi kwa pointi moja nimemuelewa Dudu Baya na I mean Chidi Benz kwamba hakuna mtu anakuzuia, kwa sababu hata ukiangalia wakongwe, wasanii wakongwe wa Kimarekani au hata wachezaji wa mpira wakistaafu huwa wanakaa kwenye vipindi vya TV au wanatengeneza podcast zao. So Dudu Baya anachofanya yuko sahihi, hakuna mtu anamzuia, kwa sababu Dudu Baya akiamua kuzungumzia muziki leo, Dudu Baya anaujua muziki nje ndani. Achana na watu ambao wanazungumzia muziki, hawajui muziki, hawajawahi kuimba. Lakini Dudu Baya leo akikaa kwa mfano aanze kuzungumzia changamoto zilizopo kwenye muziki, wasanii kwa nini hawapati hela, kwa nini muziki wetu hauendi mbali, kwa nini 1 2 3 4, kwa nini wasanii wetu hawachukui tuzo kubwa. Mimi nafikiri hata wasanii watajifunza jambo kubwa kuliko kuzungumzia huyu mzee ambaye yuko kwenye matatizo. Huenda anayozungumza ni kweli, lakini why now mtu akiwa na matatizo? Ndio pointi ilipo. Mimi nafikiri Dudu Baya amesikia na haina haja ya kujibizana. Wote ni wasanii wa kongwe ambao wana heshima kubwa, ni ma legend kwenye muziki, kwenye hip hop ya Bongo Flava. Mimi nafikiri watafute njia nzuri ya kuweza kutoa comment kuhusu watu, ila sio kuongea wakati mtu ana matatizo.
Bongo 5.
Kuna issue nyingine ambayo ilikuwa inaendelea wiki hii ya Harmonize pamoja na Kajala, ambapo baada ya kurudiana walikaa kimya muda mrefu sana. Walikaa kimya kwa muda mrefu. Then watu wakaanza kuzungumza labda wameachana. Unajua Harmonize na Kajala, mimi nafikiri muunganiko wao au kurudiana kwao kubwa zaidi ni kibiashara. Hata kipindi cha nyuma wakati wamerudiana walianza kupata endorsement nyingi sana. Ndio maana hata wao wanajua kabisa wanapokuwa karibu inawezekana endorsement nyingi zinakuja kwa ajili yao. So manake kama makampuni yaliwahi kuja before kwa ajili ya kufanya nao kazi, wanaposikia taarifa ya kuachana alafu hawajaachana, manake ni kwamba hata yale makampuni ambayo yalikuwa yanataka kufanya biashara na Harmonize, yanataka kufanya biashara na Kajala wakiwa pamoja, tayari yanaanza kurudi nyuma. Hawa watu wameachana. Kwa mimi jana nimeelewa sana baada ya kuona Harmonize amekuja kuclarify kwamba yo, mimi na Kajala tuko pamoja na tunaendelea, labda tumeanza kufanya vitu vyetu low key, yani sio kutangaza tena kama ilivyokuwa zamani. Though ina faida kubwa sana kibiashara wanapokuwa wanatangaza.
Like, it's so emotional to see everybody happy. Like, yeah, all been talking how we look good together, you know, that they all been saying how we love each other. We've been through shit, so whatever we've been through, it makes stronger we are right now. And to be in a beautiful story, people's choice couple. I'm just begging you this time around. I wanna do life with her. I wanna spend the rest of my life with her.
Harmonize na Kajala, there is no point ya kuwa kwenye couple then wako cool. Ili waweze kuwini kwenye engo ya kibiashara lazima wajaribu kuzungumziwa. Hiyo ndio point ambayo hata nafikiri watu wengi wanajaribu kuraise. Mbona wako kimya sana? Unajua kwa msanii kuzungumziwa ni business. Kwa msanii kuzungumziwa ni biashara. Unapozungumziwa hata ukifanya kazi yako tayari watu wanakuwa na attention na wewe. Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa na win kwa Kajala, na hata mashabiki wengi walikuwa wanaamini Harmonize kurudiana na Kajala, Harmonize anajua kabisa upepo wake huko kwa Kajala. So maana yake kama mnakuwa kwenye mahusiano then mnakuwa kimya, hakuna mtu anazungumziwa, hakuna story yote mnatengeneza, tayari hata kwenye kibiashara mnafeli. Business wise unafanikiwa vipi kama msanii? Licha ya kwamba unatoa kazi au unafanya nyimbo, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza story behind ya muziki wako. Hii tushalizungumza sana. Kama huwezi hata ukubwa wa brandi Harmonize na Kajala, kama brandi zao zinataka kuwa kubwa, lazima wao na uwezo wa kuzungumziwa behind, wazungumziwe nyuma ya muziki wao. Ndio kitu ambacho kinawafanya Harmonize au kinamfanya Harmonize kuendelea kuwa msanii mkubwa, kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza story. Umeshanielewa? Juzi nimeona story moja watu wanamzungumzia, amenyoa upara then akafunga kitambaa mithili ya Tupac Shakur. Unajua kama Tupac alivyokuwa anafunga vitambaa vile. Sasa watu wakaanza kumattack Harmonize kwamba kujifananisha na Tupac, hata kimuziki hujafika wapi. Lakini mshikaji anachowaza ni kutengeneza story, na huo uwezo amekuwa nao. Mind you, mtu anaweza kafunga kitambaa tu kichwani na watu wakatengeneza story mitandaoni. Hiyo maana yake ana power, ana nguvu kubwa sana kwenye kiwanda. Kufunga tu kitambaa watu wanamfanisha na Tupac. Ananyoa tu upara, watu wanamfananisha sui na nani na Asake. Kaweka meno ya gold, watu wanamfananisha na Quavo.
Kavaa kofia na kufunga kitambaa fulani kama kinaonekana kwa ndani, watu wanamfananisha na 50 Cent. Maana yake ni kwamba ni msanii mwenye power ya kutengeneza story. Ukiwa na nguvu ya kuweza kumake story kwenye kiwanda, tayari wewe ni msanii mkubwa. Na ndio maana kukaa kimya tu, kuwa kwenye mahusiano na Kajala then wakakaa kimya, watu wanajaribu kumake story. Yo, au wameachana, mbona hatuoni chochote? Yo, unasikia? Lakini ukiangalia kwenye kiwanda, wasanii wangapi wako kwenye mahusiano? Wasanii wangapi? Why wao hawazungumzii? Hiyo ndio pointi ya kuwa msanii mkubwa. Then hapo kwenye kapo ya masaa Kiredio na V anaitwa V, mimi namfahamu kwa jina la V. Wakati Kiredio kuna mpenzi wake, watu wengi walikuwa wanaomba waachane. Mtaachana tu. Mtaachana, natamani mara amfa mwendani, mara ni vitu gani? Story iliyopo ni kwamba hawako pamoja. Niliona baadhi ya watu ambao wanapenda kuzungumzia mambo wanajaribu kueleza, Juma Lokole, Maimartha na wengine wakieleza kwamba Kiredio na mpenzi wake V hawako pamoja, wakati ndio kapo ambayo ilikuwa na trend sana. Na nakumbuka kama star walikuwa wanapost hata kwenye birthday ya Zuchu walialikwa pale, wakawa wananogesha na nini. Kwa ni kapo ambayo ilianza kuzungumziwa sana. Na watu hawapendagi watu waishi kwa maisha mazuri. Na kumbuka na noti maneno ya Doto Magari aliwashauri. Kwa mfano Kiredio bado hajawa na power ya kuweza kumcontrol mwanamke kwamba yo hata akihitaji gari leo nakupa gari. Unajua vizuri, akihitaji kumpangia hata nyumba ya milioni 5 kwa mwezi, milioni 10 kwa mwezi, hana uwezo huo. Bado kuna sehemu hajafika. Unapokuwa unamuexpose sana mpenzi wako mzuri, unamuexpose, unaonyesha kwenye jamii. Kuna watu kazi yao tu ni kuwaza wanawake. Anakuwaza wewe tu na mwanamke wako yani. Anatafuta tobo tu aingie katikati akuharibie au amchukue. Ndio kitu ambacho Doto Magari anajaribu kuizungumzia. Ukiwa unajiona wewe level yako ya maisha, why unapenda kuexpose mwanamke wako mitandaoni? Yule ni mwanamke wako, unataka utuonyeshe nini? So watu wengi wanaamini kama unawaringishia, kwamba unaturingishia na mwanamke mzuri, basi sisi tutakuonyesha. Ndio maana yake, ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Ndio maana watu wengi walikuwa wanasema hawa hawatoboi, kwanza hawaendani. Sio kwamba waendani, wewe sio mwanaume, hawaendani, wanaamini huyu mwanamke ana deserve more, but wewe bado hujafika kwenye level ya kumcontrol mwanamke kwenye upande wa hela, wa maisha. Though mapenzi sio hela, lakini hela ina nguvu pia kwenye mapenzi. So Doto Magari akawaeleza, wadogo zangu, igeni kwetu sisi ambao tumetoka huko. Maisha ya kuexpose mwanamke mitandaoni huwa hayadumu. Angalia pande mbili. Mastaa ambao wana expose sana mahusiano mitandaoni na mastaa ambao wana date low key. Hawataki kuzungumza. Angalia maisha yao. Kundi lipi ambalo huwa linatoboa kwa muda mrefu zaidi? Utakuja kugundua kwamba hawa ambao wana date low key. Mfano mzuri Ndaro na Tunda. Walikuwa wanajitangaza leo, si ndio? Lakini kuna wachekeshaji wenzio wana date na hujui mpenzi wake nani, akina TX Dula mfano na wengine wengi. Huwezi kujua mpenzi wake ni nani. Unahisi hana mahusiano? Why ha expose? Au sio star? Malipo ya kumtangaza mwanamke mitandaoni ndio haya, ndio kitu ambacho anajaribu kuzungumzia Doto Magari. So sasa hivi inawezekana watu wanakuwa happy, wanakuwa na furaha baada ya kuona nyie mnazungumziwa mko pamoja tena na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho wiki hii kimezungumzwa sana na Juma Lokole akaja kusema kwa kuunganishia kwenye kauli ya Doto kwamba huna uwezo wa kumcontrol. Juma Lokole anasema kwamba tayari kuna mtu ambaye amemwahidi yule mwanamke mambo makubwa, akampangia nyumba kubwa Mikocheni, kamwahidi gari, kitu ambacho wewe inawezekana ulikuwa huwezi kutimiza na vitu kama hivyo. So umeshaelewa? So kwa namna moja ama nyingine Doto Magari ametoa ushauri mzuri sana. Mzuri sana kwa mtu kama Kiredio na wale ambao wanapenda kuexpose wapenzi wao mitandaoni. Ukiwa unaona huna level ya kubato mitandaoni na watu ambao wao kazi yao ni kudili na wanawake za watu, wewe tulia na mpenzi wako kimya, mnafanya mambo yenu, hakuna kujitangaza mitandaoni. Kitu ambacho mimi kiukweli kwangu mimi nilimuelewa sana Doto Magari kwenye hiyo kauli.
Bongo5.
Ukiachana na story ya hizi ambazo zimepita, story nyingine ambayo ili make headline sana wiki hii ni issue ya Wizkid. Tuseme mashabiki wa Wizkid ndio walianzisha. No, sio mashabiki wa Wizkid, mtoto wa Fela Kuti, Big Big Kuti au Seun Kuti. Mshikaji sio msanii yani. Sio kwamba useme labda ni star msanii mwigizaji na nini, no. Umaarufu wake ni kwa sababu ni mtoto wa Fela Kuti. Unajua ukimzungumzia Fela Kuti Ni legend, icon ya Afrobeat. Kwa mfano generation ya sasa hivi, ukitaja muziki wa Nigeria, wanaokuja kichwani ni Burna Boy, Wizkid, Davido, labda Rema, Asake, Ayra Starr, Tems na watu kama ile, si ndio? Ukiwataja wale sasa hivi. Sasa kwa watu ambao wanajua asili ya Afrobeat, ukitaja Nigeria kwenye upande wa kimuziki ya Afrobeat, inayokuja kichwani ni mtu kama Fela Kuti. Fela Kuti ni legend, ni mtu aliochonga njia ya Afrobeat. Umeelewa? Ndio maana hata ukija Bongo kuna wasanii wengi wanakwambiaga sisi ndio tulichonga njia, akina Professor J hawa, unaelewa? Kina Dudu Baya ndio wanakwambia walichonga njia, akina Dully Sykes, umeelewa vizuri? Akina Sugu. Wao wanakwambia tulichonga njia kwa sababu wakati tunafanya muziki wazazi wetu, jamii nzima ilikuwa haiamini kwenye muziki. Inaamini hawa wanafanya uhuni, labda hawa madogo hawataki kusoma, wanataka kuimba imba, kufanya upumbavu upumbavu, haukupewa nafasi muziki. Lakini hao ndio wakaiaminisha jamii, wakaiaminisha Tanzania, wakawaaminisha wazazi wengi kwamba muziki ni kazi, muziki ni biashara, muziki ni hela. Leo hii kila mzazi anatamani kumuona mtoto wake anafanya muziki kwa sababu tayari ameona kuna watu wamefanikiwa kwenye muziki. Utawataja akina Diamond, utawataja akina ALIKIBA, akina Professor J, akina Fandesele, akina Sugu ambao wametengeneza maisha kupitia muziki, tofauti na zamani ambapo wazazi walikuwa hawaamini. Kwa Nigeria ukitaja vile unamtaja Fela Kuti. Yaani Fela Kuti ndio icon ya Afrobeat, na inawezekana hata angejengewa hata sanamu. Nazungumza hata kwenye interview ya Beyonce, aliwahi kuzungumza akitaka kusikiliza Afrobeat, kama kuna detail anataka kuzikopi kupitia Afrobeat, anamsikiliza sana Fela Kuti. Unapomtaja Fela Kuti unaitaja Nigeria kimuziki, unataja kiwanda kizima cha muziki wa Nigeria. Sasa juzi tunafahamu wasanii wengi wa Nigeria wanautaka sana icon, wanautaka sana legend, wanataka sana kuitwa magoto Afrobeat kwenye hii generation, eh? Kwa mfano Burna Boy aliwahi kusema kwamba yeye mtu mkubwa kuliko yeye kwenye Afrobeat ni Fela Kuti tu. Davido hakuwahi kumention jina la Fela Kuti, lakini alisema yeye ndo mkubwa yani kwenye Afrobeat, the biggest kwenye Afrobeat. Then Wizkid hajazungumza, but mwanzoni alizungumza Olamide, kasema kwenye hiki kizazi ukimuondoa Fela Kuti, msanii ambaye anafuata ni mkubwa kwenye Afrobeat ni Wizkid. Wakaja watu wakazungumza wengi sana, si ndio? Ndio kitu ambacho wakati huyu Seun Kuti au Big Big Kuti, mtoto wa Fela Kuti, yuko live kwenye TikTok, ndio watu wakawa na comment, ndio Wizkid sasa hivi nikampita baba yako. Baba yako si ni legend, ni GOAT, eh? Greatest of all time, eh? Kapitwa na Wizkid kwa sababu baba yako hana hela kama Wizkid, hajawahi kutengeneza hela kwenye muziki kama Wizkid. Hilo la kwanza. Pili, baba yako hajawahi kuwa na streams, hajawahi kufikisha streams bilioni 10 kama Wizkid. Ushaelewa? Hajawahi kuchukua tuzo nyingi kama Wizkid, kwa sababu msanii ukija Afrika, msanii mwenye tuzo nyingi kwenye hivi vizazi ni Wizkid. Yaani Wizkid anatajwa kama ndo the most popular artist duniani. So mashabiki Team Wiz wao Wizkid FC wanajiita vile, wakawa wanamwataki mshikaji wakati yuko live. Sasa mtoto wa Seun Kuti au mtoto wa Fela Kuti na alicatch, ndio akaenda akawa anamuita Wizkid the small man. Unaelewa, the small guy, the small man. Yaani kale kajamaa kadogo kale, yani kama ilijaa yani ile chuki na nini, ndio akaanza kutweet, kuandika Insta story za kuonyesha kwamba yani kwamba Wizkid, yani ukienda hata kwenye mwili wa Wizkid inawezekana Wizkid ana tattoo ya Fela Kuti. Unaelewa? Lakini Fela Kuti huwezi kumkuta ati kataja vitu vingi sana. Ndio ikamuibua nani? Wizkid akawa anamwataki mshikaji kwamba Wizkid na hisi Wizkid alikerwa na maneno ya jamaa kumuita the small man. Unaelewa? Small guy, sio nini. Ndio akamwambia una miaka 40 lakini huna kitu. Wizkid akawa anamwataki. Yaani imebaki tu jina la baba yako ndo linakubeba yani. Of course ndio ikaibua huu mchuano sasa hivi kila mtu anatoa maoni yake kuhusiana na hicho. Of course kwa pointi moja mimi nizungumze hili jambo, ndio kitu ambacho huwa kinazidi kumkuza Wizkid. Mimi namwambiaga kitu kimoja. No bad publicity kwa artist au kwa celebrity. Yaani kwa msanii anavyozungumziwa vibaya ndivyo anavyokuwa mkubwa. Sasa imagine huyu anashindanishwa na Fela Kuti ambao Fela Kuti tayari alishapoteza maisha mwaka 1997. Lakini leo 2026 anashindanishwa na Wizkid. Unamshindanisha na mtu aliyefariki dunia. Tayari ni kitu ambacho kibrand ya Wizkid anaendelea kuua au kukua mkubwa in terms of branding. Leo hii huwezi kumuona Wizkid anashindanishwa na Burna Boy. Huwezi kumuona Wizkid anashindanishwa na Davido. Anashindanishwa na Fela Kuti. In point, yani ni positive way, Wizkid ni mkubwa. Anazidi kuwa mkubwa. Hata kina Burna Boy na Davido wanashtuka. Fela Kuti. Sio, umeshaelewa? Inawezekana pia ni trick ya kumkuza Wizkid. Kwa sababu Wizkid wa Nigeria wao wanakuambia Huyo ndio msanii wao mkubwa. Yaani ndio msanii kipenzi cha Nigeria. Lakini leo why hii topic imetoka wapi? Imetoka wapi topic? Umeshaelewa? Na Wizkid huwa hajibu kabisa vitu. Point ya kujibu maana yake ni kwamba anaifurahia. Ukiona msanii anakujibu, ujue tayari kuna kitu anakitaka, anahitaji attention yako. Lakini ukiona umemzungumzia msanii hana hata time, brother, ujue yani anakuignore, yani hataki hata kusikia ujinga wowote kutoka kwako. Lakini imefikia pointi Wizkid anajibu issue ya Fela Kuti. Maana yake ni kwamba even Wizkid ndio sehemu sahihi anayetaka kushindanishwa. Wherever, inawezekana Fela Kuti mkubwa, inawezekana Wizkid mkubwa. Hii ni kila mtu anatoa maoni yake. Wengine wako upande wa Fela Kuti, wengine wako upande wa Wizkid. Wanakuambia Fela Kuti alichonga njia, aliimba muziki wenye heshima, lakini Wizkid anaimba utoto tu, mapenzi tu. Lakini Fela Kuti hakuwahi kuimba ujinga wa mapenzi, mahusiano. Lakini Fela Kuti alikuwa anaimba nyimbo za revolution za kusaidia watu, za kuinspiration, si ndio? Lakini timu Wiz wao wanakuambia Fela Kuti hakuwahi kutengeneza pesa, hana mafanikio ya kimaisha kama Wizkid. Mimi sitaki kujua nani mkubwa. Fela Kuti mimi sijamuona kwenye muziki, si ndio? Lakini nimemsikia na nyimbo zake nazisikiza. Lakini Wizkid nimemuona, naona mafanikio yake. Sisemi Wizkid ni mkubwa kuliko Fela Kuti, lakini mimi nakuja kwenye pointi ya faida ya Wizkid kushindanishwa na Fela Kuti. Faida yake ni kubwa sana kwa Wizkid. Ndio maana Twitter akasema natoa siku 28 mpige kura nani mkubwa. Why Wizkid anafurahia vitu kama hivi? Manake ni sehemu ambayo yeye anapenda kushindanishwa. Yaani Wizkid point yake ni kwamba hataki kushindanishwa na kina Davido hawa, akina Burna Boy. Hata kina Burna Boy wenyewe wamekaa kimya, wanawaangalia tu. Men, wao wanashindanishwa na Fela Kuti. Fela Kuti. Yaani Fela Kuti ambayo Burna Boy anasema hivi, yaani baada ya Fela Kuti yeye ndio anafuata kuwa mkubwa. Lakini huyo mtu ambaye anaamini ndio mkubwa anashindanishwa na Wizkid. Taifa zima linazungumzia sakata la Wizkid na Fela Kuti. Kwa mfano leo Bongo leo, msanii mdogo aanze kushindanishwa na Diamond au na ALIKIBA. Mfano tu. Wewe mdogo, ile watu wanakuambia wewe ni mkubwa kuliko Diamond, wewe una sawa na Diamond. Tayari watu wanamzungumziaje huyu? Hata kama watu wanakuataka wanakutukana, unahisi huyo jamaa atakuwa na brandi kubwa? Hawezi kuwa na brandi kubwa. Brandi yake itakuwa kubwa vibaya mno. Ndio kitu ambacho kinakuja kwa Wizkid. Mpaka nimeona watu wa makamo, watu wazima wanazungumza, wale ambao wamewahi kumshuhudia Fela Kuti wanaongea, wanasema yo, huyu mtoto vipi, mbona kakosa adabu? Wewe unajifananisha na Fela Kuti na nini? Tayari kwa Wizkid ina faida kubwa mno. Huwezi kuja kukaa wa Nigeria wanamshinanisha Davido na Fela Kuti. Maisha. Huwezi kuja kuona wa Nigeria wanamshinanisha Burna Boy na Fela Kuti. Never. Lakini why wanamshinanisha na Wizkid?
Bongo5.
Ukiachana na issue ya Fela Kuti na Wizkid, ni baki pale pale Nigeria. Juzi tuliona IShowSpeed yuko Nigeria, anaendelea na tour yake Afrika. Nafikiri yuko mwishoni, labda kama sio mataifa mawili matatu yamebaki, sidhani. Nahisi kama mawili au matatu yamebaki. Alisema ana siku 21. Juzi niona siku 21 23. Kwa maana yake alikuwa na siku 28 akaongeza 2 kwa 30. Kwa maana yake ana siku kama 7 hivi za kuendelea kuwepo Afrika. Siku kama 7 6. Sasa Nigeria imekuwa story kubwa sana ya kitofauti baada ya kumuignore Peller. Peller ambaye ni YouTuber au streamer kutoka Nigeria. Of course ndio dogo ambaye anafanya vizuri kwa ma-streamer. Ukimtoa yule Efe, nani yule ambaye alimuita mpaka Davido, lakini mshikaji mwingine anayefanya vizuri ni kama Peller. Peller ana jina kidogo. Huyu jamaa kalipuka juu, lakini Peller ana jina, hata anazungumziwa, ana story na unajua zile. Sasa issue ni baada ya IShowSpeed kumuignore, yani kumpuuzia baada ya kumfuata kumwambia mimi ni streamer, nafanya streaming, mimi ni mkubwa and stuff bla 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 bla, you know. Mwamba akamuignore kwamba, na nahisi IShowSpeed, watu wengi wanaamini kwamba IShowSpeed alimsikia wakati IShowSpeed yuko Senegal, dogo alikuwa live, watu wakawa wanamuuliza bwana IShowSpeed anakuja, wewe ni streamer na yeye ni streamer, wewe ni YouTuber na yeye ni YouTuber. Je, mtamingo, mtakutana, mta nani? Akasema, I don't think so. Mimi ni mkubwa wewe Nigeria, wewe mimi ni mkubwa kuliko Burna Boy na mimi kuliko IShowSpeed. Akija Nigeria yeye ndo atakuwa nitafute mimi na nini, kwa sababu mimi ndo mkubwa. Na dogo akawa anaongea nyodo fulani hivi na nini na nini. Baada ya kufika IShowSpeed, dogo akaona upepo wa ule mwamba, huyu mshikaji mimi nahitaji upepo wake niondoke, au sio? Wakati IShowSpeed anazunguka mtaani Lagos, anajaribu kuongea na mashabiki, mwamba alichukua farasi akamkimbilia, yani akimbia kumfuata, yani anamwambia, oh, IShowSpeed, mimi naitwa Peller, mimi ni streamer na nini, na stream na nini, mimi ni streamer mkubwa Nigeria, bro, naomba tufanye kitu na nini. IShowSpeed alipomtazama hivi kwenye gari, kwa sababu alikuwa kakaa juu, kamtazama kwenye farasi upande ule kule, akamkumbuka, si yule dogo kweli yule.
Alivyomkumbuka vile, kwa sababu sio kawaida ya IShowSpeed. IShowSpeed ni mtu ambaye anatoa love sana, unaelewa? Alivyomuona akashuka kwenye gari upande wa pili. Yaani yule Pela yuko upande ule wa pili, IShowSpeed akashuka upande huu wa pili, yani asimuone kabisa. Akawa anaendelea kuzungumza na mabodyguard wake, akaingia chocho akasepa zake. Yule dogo sasa akawa anaongea mimi nani nani. So watu wakaja, of course hii ni mentality za Kiafrika. Yaani hiyo lazima tuzungumzie. Mentality za Kiafrika ndo zilivyo. Unaweza ukasikia mtu, mimi naangaliaga hata kwenye hizi comment, unakuta labda shabiki anaingia anaenda anamkimbilia Ronaldo, unajua, au Ronaldo kafika sehemu watu wanamfuata. Hata juzi wakati IShowSpeed yuko Kenya, wakati wa Kenya wanamfuatia sana IShowSpeed, nilikuwa naona vijana wa Bongo wanavyozungumza, yani mimi nimfuate IShowSpeed, ana kazi gani? Atanisaidia nini? Mimi siwezi kumfuata. Hizo ndio mindset za watu wa Kiafrika. Mentality zetu watu weusi huwa tunaamini si tuna akili kuliko wazungu na wengine kule. Tunaamini hivyo, yani si ndio tuna akili yani. Ukimwona mzungu anafanya kitu, ana akili hawa. Trust me, wewe fuatilia tu vijana mentality zetu, alafu njoo muangalie yeye. Anayekwambia huyu mtu hana akili huyu. Huyu hamna chochote. Wazungu wanaga akili. Njoo mfuatilie yeye anayekwambia wazungu wanaga akili. Brother, wale wenzetu wako mbele kwenye kila kitu, mentality. Wako mbele kwenye kila kitu. Leo kijana wa Bongo anawaza IShowSpeed ana faida gani? Yaani unamwangalia huyo mtu anayeuliza IShowSpeed ana faida gani? Unamwangalia, unamchunguza. Unagundua kwamba huyu hapa hamna. Hapa bado. Umu bado. Bali ndio mtu anafika Morocco anatumiwa na FIFA na CAF kuinfluence, kutangaza finali ya AFCON, kaitwa kawa kama mascot wale wa uwanjani. Wewe unahisi ni kitu rahisi, unauliza na faida gani? Hiyo mfano tu nakupa. Anyway, so nikuja kwenye issue ya Pela, imeenda viral sana. Watu wanaamini anamuignore. Inawezekana anamuignore kweli, lakini anamuignore kutokana na maneno yake. Kwa sababu mshikaji amekuwa na love sana. Yaani ukiangalia mataifa ambayo kaenda, IShowSpeed akikutana na watu ambao wana jina huwa anawapa love. Kwa mfano Tenge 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 yule wa Uganda alienda Kenya, jamaa akampa company, ka stream naye, kampandisha kwenye gari lake, wakawa wanazurura naye. Ukienda South Africa, ukienda Zimbabwe, kila kona. So nahisi yule Pela alikataliwa kwa sababu ya mdomo wake. Unajua sometimes bado madogo na nini, so mdomo wake nahisi umemponza.
Bongo5.
E bana, wiki hii ambayo sijafanya recap, pia kuna ngoma zimetoka. Ngoma ya kwanza imetoka ya Baridi ya D-Voice pamoja na Zuchu. Ngoma ya pili imetoka Jay Melody Bedui. Ngoma ya tatu imetoka Vanilla na Alikiba inaitwa Tamchungu. Nataka nizungumzie kwa ufupi sana kuhusiana na hizi kazi za wasanii. Kwanza mimi nimpongeze Marioo. Marioo amekuwa inspiration kwa wasanii wenzake. Hiyo tukubali tukatae. Ukisikiliza ngoma ya Bedui ya Jay Melody, unamsikia Marioo na zile sound yake kwa mbali. Unazisikia sound za Marioo zile za kuruka kama Afropop. Unajua muziki wa Afropop eh? Ukisikiliza Haha ya Marioo, ukasikiliza Olua ya Marioo ni Afropop. Afropop ni muziki wa kuchangamka yani. Kama hii Bedui ya Jay Melody. So Jay Melody alikuwa anafanya muziki wa namna gani na nao anafanya muziki wa namna gani? Unajua kabisa kuna inspiration fulani kwa Marioo. So maana yake ni kwamba Jay Melody nimependa kwanza alivyobadilika, kwa sababu Jay Melody alikuwa anaimba muziki wa namna moja ambao watu wengi walikuwa wanaamini kama wamemzoea. Nao amechangamka, amekuja na ngoma ambayo ni ya kuchangamka kidogo ya Bedui na inafanya poa, ingawa sio sana. Sio sana. Hiyo lazima tukubali. Kuna namna naweza nikasema kuna namna sasa hivi bado ule upepo wa mashabiki bado haujarudi kusupport full kwa wasanii. Ukisikiza hata ngoma ambazo zimetoka, wasanii wanatumia nguvu sana. Mtu ambaye ngoma yake imeenda zaidi, naweza nikasema labda Marioo ngoma yake Olua, labda Harmonize, kutokana na nguvu zao na ukubwa wao, wale hawajatumia nguvu sana kwa sababu ni wasanii wakubwa. Lakini ukiangalia ngoma Bedui ya Jay Melody, sio sana kusema labda imeenda sana, anahitaji nguvu ya kufanya promotion. Hiyo lazima tukubali. Ngoma ya pili ambayo ilitoka ni ya D-Voice na Zuchu ya Baridi. Nimeipenda. Mimi kiukweli sishangai, yani mimi sio mtu wa kushangaa ngoma za namna vile. Sio kwamba nakuja kushangaa D-Voice kufanya ngoma na Zuchu, kwa sababu wao collab zao huwa zinakuwa kubwa sana. D-Voice, Diamond, Ray Vanny na watu wengi walimuongezea na Mbosso. Wakifanya collab zinakuwa kubwa sana. Hiyo lazima tukubali. Ana bondi nzuri na inawezekana kwa sababu D-Voice anabadilika. Unajua D-Voice ni msanii ambao wamemfanyia transformation, wamemtranslate kutoka kwenye singeli kuja kwenye pure Bongo Flava na nao wamemaster. Kwa katika kitu ambacho mimi nafurahia kwa D-Voice ni namna alivyo master huu muziki wa Bongo Flava. Na wakati Sio msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa Singeli. Nao anaimba pure Bongo Flava na anaitendea haki. Ukiangalia katika ngoma ambazo kaimba Bongo Flava pure, D Voice ameitendea haki kiukweli. Yaani hiyo halali tusibishe. Ukija kwenye Singeli still bado hajatoka kwenye misingi. Ukimwachia Singeli anabaruza kweli. Nilifanya interview juzi, nimezungumza vitu vingi sana na ikiwemo watu walikuwa wanamuongelea kuvaa nguo za Diamond, koti la Diamond na vitu kama hivyo. Alikuja kueleza akasema Diamond ni kama mzazi wake, ni mkubwa wake, kama baba yake. Kwa haumii kuchukua nguo za mzazi wake au mlezi wake. Kuna ubaya gani? Akahoji. Msikize D Voice then toa comment yako.
Juzi niliona unaenda kwenye issue ya 9, nikaona koti lako lina trend sana. Watu wamekombea na kuna koti fulani alivaga Diamond. Kaanza kutengeneza picha kwamba inakuwaje umemwazima mzee koti lake nini?
Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Diamond achana na kuwa msanii, Diamond ni tajiri. Yaani Diamond lazima kubaliane kwanza, sio tu msanii, ni tajiri. Mimi Diamond ni tajiri yangu. Nimeona kwenye interview mtu anamfanya interview anashtuka. Kwa nini unamuita mzee? Diamond ni mkubwa wangu kwenye kila kitu, kanzidi kiumri, kanzidi kifedha, kanzidi hadi watoto.
Ndio.
Ina maana mimi kuchukua kitu kwa tajiri sio vibaya. Mimi nimeingia kwa Diamond, nimelikuta lile koti, nimelipenda, halitumii. Na sio vibaya kuvaa kitu cha Diamond, ni superstar. Hata kama unajua tushindwe kuelewa, hata kama lile koti hapa lingekuwa ni jipya, watu wangesema ni la Diamond. Ina maana mimi nimeingia kwa Simba, nimelikuta lile koti halitumii, nimelichukua, sio lile. Na ninayo mengi nimeyachukua, sio tu mengi, na mengi watu wanayafahamu, kwa hiyo wategemee kuyaona mengi nimeyavaa. Sasa je,
Ulimuuliza au ulienda ukachukulia tu?
baba, mimi nimeenda kwa Diamond, nimemwambia mzee, vipi ile koti nimelikubali? Mimi silivai. Na sio mmoja tu, mimi mbona kwa mzee mimi hapo nashindwa kuelewa, sisi tunaishi in peace. Mimi mfano naweza nikasafiri nikaona vitu vingi, nikaona hii vitu akichukua mzee anaifaa. Sasa hii mtu inakuwa ni rahisi hata akiwa anataka kitu, ana kitu kukupa.
Yeah, kabisa.
Ana ukienda kumwambia mzee kitu fulani nimekikubali, anaona hiki sikitumii, mtu anakukunjulia. By far sasa pia mimi nakuwa na uhitaji nacho, yeye anakuwa hana uhitaji kwa sababu alishakivaa, mimi sijakivaa. Sasa utasemaje nisivae?
Yeah. Yeah, kabisa ndugu yangu.
Maana inakuwa ni wepesi. So far koti la Diamond sio lile, nina mengine mengi, na katika hayo mengine mengi nikiyavaa watayaona, wanatakiwa pia wayapost, kwa sababu ni heshima pia kwa mzee kuonekana tumemotivate vijana kupenda fashion zake, na maana yeye koti lake mimi nimelikubali, nimetia nguo yao. Kama watu wanaenda baya kumbaga jezi za wachezaji, tutashangaje mimi kumwomba koti Diamond?
Ukiachana na D Voice pia kuna ngoma moja ilitoka ya Vanilla Tamchungu, yuko na bosi wake Alikiba, kolabo ya kwanza ya Vanilla na Alikiba. Kolabo ya kwanza ya Vanilla na bosi wake. Zingine walikuwa wanafanya kwenye project za Kings Music, lakini ni ya kwanza imetoka, inaitwa Tamchungu na watu wengi wameipenda video yake. Mimi kiukweli kilichonivutia kwenye ngoma zaidi ni video. Walichokiimba kimeonekana kwenye video. Mwanamke anapenda gym, anapelekwa gym, mazoezi yanayofanyishwa na vinini na bodyguard wake ndio kitu ambacho watu wengi wamekuvutia. Alikiba alivyo play kama video king. Vanilla na mwanamke wake anampeleka gym, kumbe trainer ni Alikiba. Then Alikiba anamchukua, anamshika kiuno, Vanilla anashtuka anamwambia jamani, mapenzi mnakuja gym ndio mnafanya mapenzi hivi. So akatuonyesha nyie ambao wanawake zenu wanaenda gym ndio vitu ambavyo mazoezi wanaofanyishwa na matrainer. Trainer anamshika mwanamke wako anavyotaka. Shika anavyotaka kiunoni, anamfanyisha mazoezi ya ajabu, analala, anamkumbatia, umeshaelewa, imeonyesha kila kitu. Hiyo ni fundisho kwamba wanawake wanaoenda gym ndio mazoezi, aina ya mazoezi ambayo wanayafanya. Sio uelewa? Then Alikiba akaja kumwambia, kumjibu kwenye wimbo kwamba mapenzi ni sayansi pana, usipokuwa makini utapaisha mpira. Come. Umeshaelewa? Ukipaniki kwenye mahusiano umeisha bro. Ni wimbo ambao umewavutia watu wengi kwa namna moja ama nyingine, lakini wengine wanaamini Alikiba hajautendea haki, hajaimba kwa level yake. Alikiba anaimbaga vizuri, hajaimba. Mimi naamini Alikiba kautendea haki wimbo, na wimbo ni mkali kiukweli, ujumbe ni mzuri. Sasa kama mtu anasema Alikiba hajautendea haki, labda angetaka Alikiba afanye nini kwenye wimbo, na wakati Alikiba katoa vyote kabisa, kawa video king, kashirikishwa na ka play part zote vizuri sana. So big shout out sana my brother Vanilla, kinachotakiwa ni promotion tu.
Bongo 5.
Bana, katika story ya mwisho kwenye recap na Mando, nimeona mjadala fulani unaendelea kuhusiana na Alikiba alivyomtambulisha msanii wake Mtima Wangu. Watu wengi wanazungumza Alikiba amekosea namna ya utambulisho wa msanii wake. Amemtambulisha Instagram, hajafanya matukio, hajafanya party ya kumkaribisha, hajafanya makeke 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 na nini. Nimeona kila mtu anatoa maoni yake kuhusiana na utambulisho wa Mutima Kings Music.
Mimi siko upande wa Alikiba wala siko upande wa wale ambao wanamlaumu Alikiba na wale wanaomtetea Alikiba. Mimi nataka nitoe maoni yangu kuhusiana na hiki. Ukija kwenye lebo zote Tanzania, huo ndio mfumo ambao wanatumia kutambulisha wasanii. Ukienda kwa Diamond, wasanii wake wote kawatambulisha Instagram. Posti nimsaini mtu fulani, mara zinaanza kwanza rumors fulani kasainiwa WCB, Diamond anakuja kuthibitisha baadaye kweli nimemsaini msanii fulani. Hiyo ni moja. Mbili, Godfather kwenye upande wa record label Africa ni Don Jazzy. Record label yake ndio record label kubwa Africa. Yaani wala hakuna doubt kuhusiana na hicho. Mens Record ndio record label kubwa barani Africa. Kwa sababu ndio imetoa wasanii wakubwa, kina Tiwa Savage wanawatazama, kina Rema wanawatazama, kina Ayra Starr wanawatazama, wote wametoka kwenye mikono ya Don Jazzy, Godfather. Wote wametoka kwenye mikono yake. Juzi Don Jazzy katoka kutambulisha wasanii hao wote, kawaposti Instagram. Hatujamuona Don Jazzy afanye tukio kubwa la kutikisa Afrika. No, wote kawatambulisha Instagram. Katika kitu ambacho mimi labda ningewaelewa watu wanaozungumza vile Alikiba akakosea ni kwamba msanii akitambulishwa, baada ya hapo huwa inakuja EP au album. Hiyo album ndio inakuja kumtambulisha ubora wake. Then baada ya kufanya vizuri anaandaliwa events, show yake. Ndivyo hata Diamond huwa anafanya kwa wasanii wake. Anapomleta Zuchu, kaachia EP ya I Am Zuchu. Ile EP ndio inaenda kutasha tambulishwa, then wanapanga tarehe ya kufanya show ya Zuchu kutambulisha muziki wake. Wamemtambulisha D Voice, then wanaandaa show ya D Voice iliyofanyika ilikuwa ni The Superdome, Anakuja kuperform nyimbo zake ambazo katambulishwa nazo. So manake usilalamike au usiongee kwamba katambulisha. Mimi sisemi kakosea, inawezekana wewe uko sahihi, lakini najaribu kuangalia record label zote barani Afrika huwa zinatambulishaje wasanii. Hakuna record label ambayo inatambulisha msanii kwa event siku hiyo hiyo. Tena bora Alikiba kamtambulisha Mtima Wangu, alikuwa na show Rwanda, akaenda kumtambulisha kwenye show jukwani. Wakati anafanya show amealikwa na Kevin Kade, akamtambulisha Mtima Wangu kwenye show Rwanda. Point tu, kwa nini msanii amekuja na project moja? Mimi hapo ningekuelewa. Kwa nini Mtima Wangu kaja na project moja, hajaja na EP au album? Au Alikiba una nini ambacho na kitarget kwa huyu msanii? Mimi nafikiri Alikiba, sidhani kama Alikiba atatambulisha msanii asitake mafanikio ya msanii wake. Kwamba atambulishe msanii alafu amwache tu. Yeye anawekeza, kama ni wa kibiashara atawekeza, na anahitaji return. Return yake ni hela. Hawezi kuwa hivi alafu asipate hela. Yaani awe anamwaga hela tu. Sidhani kama atakuwa na mentality. Maana yake anahitaji hela kwa msanii, si ndio? So maana yake ana strategy ambayo kaiandaa kwa ajili ya msanii wake. Na sijui labda kama Alikiba kabadilisha strategy kwa sababu yeye anasemaga pale ni chuo, hakunaga mikataba pale. Maybe mwaka huu tutakutana na mikataba ya wasanii, au huyu Mtima Wangu akawa ndo msanii ambaye kabahatika kuwa na mkataba. Mimi nimpongeze tu Alikiba kwa sababu kamleta msanii kutoka Rwanda na akabadilisha ile title ya Kings Music na kuitwa Kings Music Africa, kwa sababu mwaka huu ametambulisha msanii kutoka Rwanda, then katambulisha manager wake kutoka Kenya. So anaamini record label ya Kings Music now imekuwa international record label ya kimataifa, kwa sababu tayari imeanza kuchukua watu kutoka nje ya Tanzania. Alikiba na msanii wake Mtima Wangu, na nilishazungumza Mtima Wangu na talent. Kinachohitajika ni Alikiba kuwekeza kwa msanii kwa sababu talent ipo, na ajue tu kuna competition kubwa sana. Kuna wasanii wa kike Tanzania wanafanya vizuri, kuna Zuchu anafanya poa sana, kuna Abby Chams anafanya poa sana, kuna Nandy. Nandy tayari ni msanii mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kumweka tena kwenye hizi level, lakini kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri ambao mimi naamini huyu Mtima Wangu anavyokuja watu watataka kumforce, kumpeleka kwenye pressure ya kina Zuchu, kumpressurize level za kina Abby Chams, level za kina Zuchu, level za kina Nandy. Unanielewa vizuri? So maana yake ni kwamba kama ataendana na pressure ya mashabiki, ana uwezo wa kupanic, alafu watu waje wamuamini kwamba Alikiba amesaini Garasa. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera ni mwanangu Kashmiri. Leo tumezungumza mengi sana kuhusiana na Recap na Mando. Mimi nafikiri tukutane Jumatatu kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando. Chao.